Na namshukuru Mungu sana kwa wakati huu.
Basi namshukuru Mungu sana kwa wakati huu.
Ninayo furaha sana mbele za Mungu.
Ninayo furaha sana mbele za Mungu.
Nikiwa mbele za Mungu wakati huu na usiku wa leo, ninaona ukuu wake na utukufu wake mahali hapa.
Nikiwa mbele za Mungu wakati huu na usiku wa leo, ninaona ukuu wake na utukufu wake mahali hapa.
Mungu aendelee kuonekana na kujidhihirisha katika maisha yako.
Mungu
Wewe ambaye umekuwa ukiutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, hujakata tamaa mpaka leo, bado unamtafuta Mungu na Mungu atakwenda kuonekana. Basi wakati huu ninaomba tu niweze kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambao tuko nao usiku wa leo. Tutakwenda kuzungumza kwa kifupi, kwa muda kama wa saa moja, tuweze kutia moyo. Yamkini kuna mambo mengi ambayo umekuwa unapitia. Yamkini bado wewe unapitia mambo mazito, lakini hebu ungana pamoja nasi. Mungu anaenda kutia moyo kupitia watumishi hawa ambao tuko nao usiku wa leo. Basi wakati huu tutakuwa tunajiandaa, tutakwenda kukaribisha mtumishi wa Mungu. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Dada Janet kutoka pale PA. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu Dada Janet, kama upo, hebu sema amen, mtumishi wa Mungu.
Hebu sema amen, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Tuko na mtumishi wa Mungu mchungaji Tony mbele yetu pamoja na mchungaji Winnie.
Tuko na mtumishi wa Mungu mchungaji Tony mbele yetu pamoja na mchungaji Winnie.
Kama upo mtumishi wa Mungu, hebu sema amen kama upo.
Kama upo mtumishi wa Mungu, hebu sema amen kama upo.
Amen, amen, tupo.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Na tuko pamoja na mtumishi wa Mungu Dada Sofia kutoka pale Illinois.
Na tuko pamoja na mtumishi wa Mungu dada Sofia kutoka pale Illinois.
Kama upo mtumishi wa Mungu Dada Sofia pamoja nasi, hebu itikia amen tufahamu kama upo.
Kama upo mtumishi wa Mungu dada Sofia pamoja nasi, hebu itikia amen tufahamu kama upo.
Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya, haleluya, amen.
Amina, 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 amina.
Amen, amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Alafu tuko na mtumishi wa Mungu
Alafu tuko na mtumishi wa Mungu
mchungaji, okay, nafikiri hajaingia.
mchungaji, okay, nafikiri hajaingia.
Mtumishi wa Mungu mchungaji Winnie, kama upo kutoka pale Virginia, sema amen mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu mchungaji Winnie, kama upo kutoka pale Virginia, sema amen mtumishi wa Mungu.
Amina, amina baba, amina.
Haleluya, jeshi la Bwana.
Haleluya, jeshi la Bwana.
Unaona tumetawala, tumetanda anga zima la Marekani.
Naona tumetawala, tumetanda anga zima la Marekani.
Kwa hiyo tuna kutoka PA, alafu kuna mtumishi wa Mungu kutoka Virginia, watumishi wa Mungu, na bado baadaye watatujoin watumishi wa Mungu kutoka kule Tanzania.
Kwa hiyo tuna kutoka PA, alafu kuna mtumishi wa Mungu kutoka Virginia, watumishi wa Mungu, na bado baadaye watatujoin watumishi wa Mungu kutoka kule Tanzania.
Wakati huu hebu tunaenda kuzungumza tu machache mawili matatu jinsi ya kumshukuru Mungu. Kuna nguvu gani katika shukurani? Halafu yamkini tutakuachia na wewe kwa kipindi fulani uweze kutuelezea kitu gani ambacho ulichonacho moyoni mwako ambacho kina uzito katika kumshukuru Mungu. Labda niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu, lakini kabla sijaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, nilikuwa natafakari maneno ya Mungu wakati katika kitabu cha Kutoka kuanzia ile sura ya 15, wakati Musa ametoka na wana wa Israeli kutoka kule Misri katika utumwa, wamefika katika lile bahari ya Red Sea. Walipofika pale wakaona jeshi kubwa la Wamisri wanawafata, na wakajua kabisa mwisho wao ndio umefika pale, na ilikuwa ni vita vya ajabu. Lakini baada ya kuwa wao wamevuka, watu walianza kumlilia Mungu, wakamwambia Bwana, tunaelekea wapi huko? Na Musa akamlilia Mungu akasema, Bwana, nifanyeje, niko pale? Lakini kulikuwa na kitu ambacho Mungu alimpatia, ni fimbo, akamwambia nyosha hiyo fimbo yako na bahari itagawanyika. Walipopita na kuvuka, Biblia inasema kwamba Musa walimwimbia wimbo Mungu, wakamtukuza Mungu, wakamshangilia Mungu kwa jinsi Mungu alivyowavusha katika hayo. Yamkini ulikuwa umefikia kwenye ng'ambo ambayo hauoni njia mbeleni. Yamkini ulikuwa umefikia katika nafasi ambayo hauoni, lakini Mungu amekuvusha kwa hatua nyingine. Umeuona utukufu wa Mungu. Je, unatakiwa kufanya nini? Ni kumrudishia Mungu sifa na utukufu na kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa mengi sana. Umeniponya na ajali, umeniponya na mauti, umeniponya na watu ambao wabaya walikuwa wakinitafuta wanile nyama yangu, lakini wameshindwa. Wachawi wanga walikuwa wananitafuta usiku na mchana, lakini nimeshinda na nikawa ni mshindi katika jina la Yesu. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Tony, anajua ana mengi ya kuzungumza kwa kifupi juu ya haya, alafu nitaenda kupata na kutoka kwa watumishi wengine. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Tony. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Kweli ni jambo la busara kumshukuru Mungu, niseme, na si kwamba jambo zuri tu, lakini kweli ni la busara kwa sababu kumshukuru Mungu ndiko kunaleta ukamilifu wa kile kitu ambacho ulikuwa unamuomba.
Amen. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Tunapoona wale wakoma ambao Yesu aliwaponya, tunaona yule ambaye alirudi hakuponywa tu peke yake, lakini pia alikamilishwa.
Mm. Mm. Amen.
Yaani alipata total healing, total deliverance ya kutoka kwenye kile ambacho kilikuwa kinamsumbua.
Yes. Mm.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba unaporudi kwa Bwana kumshukuru, ndipo kunakamilisha kile ambacho ulikuwa unaomba.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kurudi kwa Bwana, umshukuru, umwambie asante, sio tu kwa sababu amekutendea hicho, lakini kwa sababu amekamilisha kile ambacho ulikuwa unamuomba.
Amen. Amen. Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tuifanye kuwa iwe desturi yetu ya kuwa kwamba unapoomba Mungu pia umshukuru.
Amen. Mm.
Na ndio maana Mtume Paulo pale katika kitabu cha Wafilipi ile 4 ambapo anasema kwamba msijisumbue na jambo lolote, bali kwa kuomba na kushukuru hoja zenu zijulikane.
Yes. Pamoja na kushukuru. Amen.
Kwa hivyo unapoomba pia unashukuru, kwa sababu Bwana yuko tayari kutenda.
Mm-hmm. Amen.
Na unaporudi tena kumshukuru pia unakuwa umeshakamilisha yale maombi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hapo katika Anza Siku na Bwana tunao muda mwafaka wa kuwa kwamba tunarudi kwa Bwana kusema asante Baba kwa yote ambayo umetutendea.
Amen. Amen. Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Na tumesikia hata hapa kwenye ushuhuda, tunasikia kila siku katika ushuhuda, Bwana anatenda mambo makuu, Bwana anatenda mambo ya ajabu, Bwana anatenda mambo ambayo yanashangaza, ambayo yanakufanya yani ushangae kabisa kwamba yeye yuko tayari, na sisi tunatakiwa tuwe tayari kwa kumshukuru ili tuonyeshe kwamba kweli tunashukuru kuwa kwamba anatupa namna tunapoomba.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ufafanuzi mzuri sana wa shukrani. Kuna siri katika shukrani. Hebu nimsikilize mtumishi wa Mungu kutoka pale PA, dada Janet Muganyizi. Kuna siri kubwa sana katika kushukuru. Karibu mtumishi wa Mungu dada Janet.
Amina, amina, amina wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amina. Ninataka kuongezea hapo aliposema mchungaji Tony kuhusu habari za shukrani.
Yeah. Mm.
Ninaamini kwamba kama alivyosema Brother John kwamba kuna siri katika kumshukuru Mungu, na wakati mwingine hatuna haja ya kurudia rudia yale maombi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine kama
Yes.
Yeah.
una mzigo ndiyo omba, lakini wakati mwingine tunafikia wakati fulani unaanza kumshukuru Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Yep.
Hii tunaita kutanguliza shukurani, God in advance.
Hallelujah. Oh yes.
Mm.
Kutanguliza shukurani ni tendo la imani.
Mm.
Haujapokea. Kwa sababu Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza wanasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Uh-huh. Onekana.
Kwa hiyo unapoambia Mungu kwamba asante, asante kwa sababu unakwenda kuniponya, asante kwa sababu unakwenda kukutana na kijana wangu, asante kwa ajili ya mambo ambayo anakwenda kutenda, unakuwa umekamilisha ile imani.
Yes. Mm-hmm. Yeah.
Unakuwa unapofanya zile shukrani, kwa sababu imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unaposhukuru unakuwa umekamilisha lile tendo la imani, na imani tu ndio inaweza ikampendeza Mungu.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na sisi nani yetu, sisi wanaanza siku na Bwana, sisi kazi yetu ni kuomba, unaona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia ukiwa unasoma ile Marko sura ya 11 mstari wa 24, anasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali Kwamba mnayopokea na yatakuwa yenu.
Yes.
Mkishaomba aminini kwamba mmeshapokea.
Yeah.
Kwa hiyo basi, unapotanguliza shukurani ni kwamba umemwamini Mungu kwamba anakwenda kutenda.
Mm-hmm. That's right.
Amen.
Yes.
Yamkini kama kuna, mimi napenda tu kukutia moyo mpendwa.
Mm-hmm. Yeah.
Wengine mneomba, unasikia hujapata majibu, unapiga huku na huku, naomba mambo ni yale yale. Hebu tanguliza shukurani. Hebu mwambie Mungu, mwambie Bwana asante.
Hallelujah. That's true.
Kwa sababu unapotanguliza shukurani ni kama unapalilia mbegu.
Mm-hmm. Yeah.
Ni kama umepanda mbegu, sasa unapalilia, unamwagia maji, unawekea udongo, unamwambia Mungu asante, asante na kushukuru kwa sababu unakwenda kutenda. Amen. Ni vizuri kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale mambo ambayo amekwisha kutenda, lakini nakupa siri nyingine ya kushukuru in advance.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Kumshukuru Mungu in advance, kwa sababu wanakata tamaa, wanachoka, wanasema nimeomba, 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 mbona sijapata, hivi vitu havifanyi kazi.
Amen.
Wengine ni wapendwa, hebu mshukuru Mungu, ingia kwenye maombi ya kushukuru.
Mm.
Unaposhukuru unapandikiza mbegu na unapalilia mbegu, na ile mbegu inakwenda kuota, kwa sababu mara nyingi tunapoomba mara ya kwanza Mungu anakuwa amekwisha kusikia.
Yep.
Unaona? Kwa hiyo sasa inakuwa ni kushukuru, kushukuru, kushukuru.
Yep. Ni kweli kabisa.
Haleluya. Mungu abariki sana.
Amen, amen, amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu dada Janet Muganyizi kutoka pale PA Pennsylvania. Mungu akubariki sana. Na wakati huu naomba tu niweze kurudisha kwa nirudi pale Maryland. No, I'm sorry, Virginia. Unajua dada Janet amezungumzia kuhusu shukrani, unatakiwa unaanza in advance katika maombi yako. Hebu anza kwanza, Mungu Baba, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa sababu umenifanya. Unajua, ngoja nikwambie, wakati Yesu sikumbuki ni mstari gani, wakati Yesu ameenda kumfufua Lazaro, alipofika pale, alichokifanya Yesu alimshukuru Mungu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu huwa unanisikia ninapoomba. Alianza na shukurani, yaani kana kwamba tayari Mungu alikuwa tayari amekwisha kufanya. Hakuomba kwamba naomba sasa katika nini uponyaji sijui ufufuka nini. Alimshukuru tu Mungu, halafu tayari na muujiza wa kwanza nafikiri alifanya, alimshukuru Mungu. Kwa hiyo shukurani ina play a big role katika maombi kwa watu wenye imani. Unapojua, unaposimama katika imani, ina play a big role katika imani. Maombi ya shukurani. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji Winnie Murindwa kutoka pale pale Virginia, Maryland. Huwa anachanganya Virginia hata jina. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Virginia.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani jambo la shukrani, kwa sababu kwanza hata kabla hata hatujafika mbali kabisa kabisa, shukrani ni kitu ambacho kinampendeza Mungu, ni kitu ambacho yani hata wewe binadamu wa kawaida umeona eh?
Mm. Yes. Yes. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Ni kitu ambacho ungependa kufanyiwa unapotenda jambo jema, unapomfanyia mtu yoyote kitu, unatamani mtu atoe shukrani.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unatamani mtu, wewe huwezi kuwa unampa kitu mtu, unamfanyia jambo zuri, alafu yule mtu anakuwa akikupita anakuangalia tu, wala usikii fununu yoyote. Sidhani kama utaendelea kumpa, sidhani kama
Yeah. Mm-hmm.
Utafurahia kitendo kama hicho.
Yeah.
Lakini ukisoma pale kwenye Wakolosai 4 na mstari wa 2, mstari wa 2, sorry, Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba mkiwa na shukrani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Sasa si kuomba peke yake, kama alivyosema Dada Janet, kuomba na shukrani maana yake ni imani.
Hallelujah. Yes. Yep. Mm-hmm.
Kuomba na shukrani maana yake tayari unajua kwamba hata kama hiki kitu hakikutokea, ina maana Mungu anajua zaidi yangu. Ina maana Mungu anajua kwamba ninakihitaji sana au sikihitaji sana.
Yes.
Maana Biblia nani, binadamu tunapenda kuomba vitu vingine si vya uhitaji. Yani kwa kizungu unaweza kutofautisha needs and wants, labda matakwa, labda na mahitaji.
Mm-hmm.
Mungu anajua ambacho tunahitaji. Kwa hiyo unapomuomba na kumshukuru, yeye anajua ni kitu gani hasa wewe unahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ametuambia hapa tudumu sana katika kuomba, kitu ambacho Anza Siku na Bwana tunafanya.
Amen.
Tudumu sana katika kuomba, lakini tusikeshe peke yake kuomba. Wakati huo tunapoomba tuwe pia na shukrani. Unajua maana ya kuomba?
Shukrani. Yes.
Kuomba ni kutaka wewe ufanyiwe jambo, kuomba ni kutaka wewe upewe.
Amen.
Sasa wewe tayari kama huna moyo wa shukrani, kwa nini wewe unaomba?
Yeah.
Yaani wewe unaomba ufanyiwe, lakini hutaki kurudisha. Maana kwa Mungu haya mambo ni reciprocal. Yaani ni kitu ambacho Waswahili wanasema wewe fanya hiki hiki nifanye hiki.
Amen.
Mungu nipe nikupe. Mungu anataka kuona moyo wako ukoje unapoomba moyo wako, na kama amesema mkiomba mtegemee kwamba mmekwisha pata. Shukrani zako ziko wapi ili zimuinue Mungu zaidi? Ukisoma Zaburi ya 30 mstari wa 4 inasema hivi: mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, kwa kukumbuka utakatifu wake.
Mm. Wow. Yeah.
Sasa tunapokumbuka utakatifu wake, anasema hivi, na kutoa shukrani kwa kukumbuka utakatifu wake.
Yeah.
Kwa hiyo ile tu kukumbuka kwamba Mungu ni mtakatifu, unapaswa wewe kutoa shukrani.
Mm-hmm. Wow. Wow.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kama wewe Mungu asingekuwa mtakatifu kwa kweli, sisi tungekuwa wapi sasa hivi?
Mm.
Tungekuwa wapi? Kwa hiyo wewe kujua kwamba Mungu ni mtakatifu, Mungu habadiliki, Mungu haguswi na hafungwi na muda, hafungwi na mahali, hafungwi na chochote.
Yeah, kwa kweli. Mm.
Yeye ni juu ya kila kitu. Wewe unapaswa kuingia kwenye magoti yako na kushukuru Mungu kwamba ni Mungu, ni yule yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatakiwa kuingia katika magoti na kuomba sana kwa shukrani, kusema Mungu asante.
Amen. Mm-hmm.
Wewe si binadamu mpaka ugeuke.
Yes.
Wewe si binadamu mpaka uongope.
Yes.
Wewe si binadamu mpaka ulale usingizi.
Mm.
Wewe wakati wote uko unaniangalia mimi.
Mm.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye ni mtakatifu.
Mm.
Unaona, huna doa.
Amen.
Kwa hiyo hilo linakutosha wewe kuomba shukrani.
Mm.
Ukienda katika kitabu cha Yona 2 na mstari wa 9 unasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani.
Mm.
Ina maana hata hiyo shukrani tunazotoa kwa sauti zetu ni sadaka mbele za Bwana.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine sio
Amen. Amen.
Amen.
lazima sisi tuende tukachinje, sio lazima sisi tutoe sadaka, sijui wakati mwingine ya pesa. Inawezekana pesa yako ukaitoa tu kwa sababu unazo nyingi, au ukaitoa tu kwa sababu ya kutimiza wajibu, haikutoka katika moyo wa shukrani.
Yeah.
Lakini hapa Zaburi inatuambia na kwamba hata tunapomwimbia Bwana sisi watauwa wake na kutoa shukrani kwa kukumbuka utakatifu, kukumbuka utakatifu wake.
Mm-hmm.
Lakini kwenye Yona anakumbusha kwamba sauti hiyo tunaomwimbia, ile sauti ya shukurani ni sadaka.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu tunachokifanya wakati huu usiku ni kitu cha muhimu sana.
Amen. Amen.
Tunapopaza sauti zetu, tunaposema Baba tunakushukuru, manake anasema hata yani ile ukitoa wewe tu sauti yako ya kumshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wako ni sadaka tosha mbele za Mungu.
Mm.
Kwa hiyo jamani, tusisahau kutoa shukrani.
Mm.
Anasema hivi katika Wakorintho wa pili mstari wa 9 na sura ya 9 mstari wa 11, anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hata kazi zetu, hata utajiri, kila kitu kimpatie Mungu shukrani.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jamani,
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
tuendelee kutoa shukrani kwa Bwana wetu kwa sababu ni sadaka, kwa sababu ni kuonyesha utakatifu wake, kwa sababu yeye ametuambia tukeshe tukiomba katika shukrani. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Winnie kutoka pale DMV. Mungu akubariki sana. Na kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu, najua utakuwa umeshapata umeweka kwenye note. Tutakuja wakati fulani tueleze kuna hasara ya kutokushukuru.
Kuna hasara. Lakini nataka nizungumze tu kidogo, alafu nitaenda kumwachia mtumishi wa Mungu dada Sofia kutoka pale Illinois, atakwenda kutuelezea jinsi yeye anavyofahamu shukurani inakaa vipi. Na kuna vitu ambavyo muhimu zaidi nilikuwa namtafakari mtumishi wa Mungu nani Daudi alipokuwa akiingia kwenye maombi. Daudi wakati mwingine akiwa analia, anamlilia Mungu, wakati mwingine anajikuta tu tayari mwenyewe ameshabadilisha maombi yake, yameingia katika kumsifu Mungu. Na anasoma katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 31 kuanzia ule mstari wa 19, Biblia anasema kwamba jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwepo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Bwana ahimidiwe. Anasema sasa hapa anaingia katika, anasema kwamba Bwana na ahimidiwe kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenitendea fadhili nyingi katika mji wenye boma. Na anasema kwamba nami nalisema kwa haraka yangu nimekatiliwa mbali na macho yako, lakini ulisikia sauti ya dua yangu wakati nilipokulilia. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ni ibada ambayo alikuwa anafanya Daudi. Anasema Bwana uliweza kunisikia. Anaanza kuweka positive katika maisha yake. Anasema Mungu, nilipokuomba ulinisikia. Nilipokuwa katika tabu hii uliniona. Nilipokuita uliitika. Yaani anazungumza vitu kama vile. Unapoweka positive utashangaa jinsi Mungu anavyofanya maajabu. Nilikuwa naongea na mama mmoja, tutakwenda kuomba. Nilikuwa naongea naye, ameambiwa na daktari kwamba alafu nitakwenda, anasema kwamba daktari ameenda kumpima leo, actually yuko due the end of this month ili aweze kujifungua. Lakini baada ya kuwa na ameenda kwa daktari, akamwambia daktari kwamba wamemcheki mtoto bado amekaa vibaya, walimcheki last week, na leo amemuona mtoto bado yuko amekaa upande, yani hakukajakaa kwenye njia, yani katika sehemu mambo yuko tayari kutoka. Halafu akamwambia lingine, amegundua kwamba mtoto yuko starved, yani mtoto hali chakula, ana kitumbo ambacho tayari kimeonekana kidogo. Ina maana sehemu za kupitishia chakula cha mtoto katika tumbo kunaonekana kwamba haipiti tena hicho chakula. Kwa hiyo wanasema watamwangalia tena wiki ijayo, kama inaonekana kwamba mtoto bado anaendelea kuwa na njaa ndani ya tumbo, itabidi wamfanyie surgery. Lakini shetani kamwambia ni muongo. Na nikamwambia mama, nikamwambia sikiliza, hebu anza kutamka maneno ya, anza kutamka positive juu ya huyu mtoto. Zungumza naye huyu mtoto. Mwambie, unamwambia mtoto, mwanangu kula, mwanangu fanya hivi, utaendelea kuishi. Mungu ninakushukuru kwa sababu umeweza kufungua njia ya mtoto kupata chakula ndani ya tumbo. Yaani unaendelea kumshukuru Mungu tu. Wewe mshukuru tu Mungu, haina haja ya kufight. Endelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa huyu mtoto ambaye yuko tumboni. Ataendelea na ataenda kufanya muujiza. Hebu nimwachie mtumishi wa Mungu dada Sofia azungumze kidogo, halafu baadaye tutamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Gogo kutoka pale Tarime. Atakuwa na mengine ya kuweza kushare na sisi. Karibu mtumishi wa Mungu na Sofia. Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Basi na mimi nilikuwa nataka tuangalie kama mada inavyosema umuhimu wa kushukuru. Kwanza, kushukuru ni nini au shukrani ni kitu gani?
Amen.
Neno shukrani. Shukrani ni kitu ambacho mtu anakitoa kwa yale mambo mazuri ambayo amefanyiwa binadamu, lakini kiroho yanaweza yakawa mambo mazuri au mambo mabaya umepitia, lakini tunatakiwa tu tuwe na moyo wa shukrani wa kumshukuru Mungu.
Point. Yes. Amen.
Kwa hiyo sasa, kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza, unajua watu tulioamini ambao tunaishi kwa kuamini, kwa imani, tunakuwa na vita mbalimbali ambazo tunazipitia. Na tunapigana vita dhidi ya ufalme wa giza, jeshi la pepo wabaya, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na mawakala wake wote shetani waliotapakaa duniani kote, nchi nzima, mitaani kote.
Amen. Mm.
Sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu anakuwa ametupigania dhidi ya zile vita. Pengine utawala wa giza ulipanga leo ukupatia ajali.
Mhm.
Utawala ambao jeshi la pepo wabaya lilipanga leo lilete fujo kwenye mji wako au kwenye kazi yako.
Mhm.
Unaona, falme na mamlaka zilipanga leo ziharibu vikao fulani ambavyo ulikuwa unaviandaa kwa ajili pengine ya mkutano au kwa ajili ya mambo fulani ambayo yanampa Mungu utukufu.
Mhm.
Lakini vile vitu vinapokuwa vimeshindwa, kile kitu kimefanikiwa, au ile huduma inaenda mbele, au ile jambo limeweza kupata kibali, tunapaswa kumshukuru Mungu.
Mhm. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu anatengua mipango ya adui zetu katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Hivyo tunapaswa tumpe Mungu utukufu kwa sababu umeamka asubuhi hutegemei kama ungeamka mzima. Umelala usiku, umeamka hukutegemea kama utaamka. Wangapi uliolala nao usiku wa jana waliamka asubuhi wamekufa?
Yeah, kweli kabisa.
Aidha umeamka mzima, umechukua gari unaenda kazini unapata ajali.
Mm.
Lakini wangapi ulitoka nao nyumbani wakaenda kazini hawakupata ajali? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu anatengua mipango ya ibilisi katika maisha yetu.
Mm. Amen.
Hebu tuone kwenye neno Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 12 inasema, yeye huyatengua mashauri ya wadanganyifu au mashauri ya wakuu wa giza au mashauri ya waharibifu,
Mhm. Mhm. Yeah.
mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo kuna vitu vingi shetani anatengeneza mfumo mgumu sana kila inapoitwa leo.
Mhm.
Ndio maana tunasema tujitahidi sana kuharibu vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapokuwa tumeshinda, basi tuna kila sababu za kumrudishia Mungu utukufu.
Mm. Yes.
Lakini pia hata ukienda kwenye Zaburi
Mhm.
ya 118 mstari wa 13 hadi wa 14.
Yeah.
Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu shetani alitusukuma sana ili tuanguke.
Mm.
Neno linasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu mpango wa shetani wa kutusukuma ili tuharibikiwe, ili tushinde sehemu, ili usipenye mahali ambapo unaona pana mpenyo, kwa sababu Bwana Mungu wako amekusaidia, umevuka mahali pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
Mhm.
Wewe unaweza, wewe unastahili.
Yes.
Bila wewe Bwana umetengua mipango ya adui, umebatilisha vikao vya wakuu wa giza, umeuharibu mtandao wao.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu ninakushukuru kwa sababu umejitwalia utukufu. Neno linasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Mhm.
Kwa hiyo anaendelea kumshukuru Mungu, anasema Bwana ni nguvu yangu, Daudi huyo.
Mhm.
Bwana ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Yes. Wow. Amen.
Unaona? Kwa hiyo siku baada ya siku unazidi kutambua ya kwamba kumbe shetani anataka kuniangusha, lakini nimesimama, ninakwenda mbele, natimiza malengo yangu, natimiza hitaji langu.
Amen. Hallelujah.
Ina maana Bwana ni nguvu yangu. Kama Bwana ni nguvu yangu, lazima nimwambie asante, lazima nimshukuru, lazima nihakikishe ya kwamba Mungu anatukuzwa.
Amen. Amen.
Lakini kitu kingine ambacho mimi nakipenda sana katika kumshukuru Mungu kupitia wahitaji.
Mm.
Unapokuwa na wahitaji kwenye jamii inayokuzunguka kama mama alivyoshuhudia Pastor Winnie, nimebarikiwa sana mama, Mungu akubariki.
Amen.
Alikwenda kule, nimesoma sijui wapi vijijini, akaamua kutoa kile alichokuwa nacho kwa ajili ya wamama ambao wana hali ngumu sana kule vijijini.
Mhm.
Alikuwa amefanya ufadhili, amewapa uhitaji kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo kama aliwapa chakula cha mchana au aliwapa chai au aliwabariki nauli, wale wahitaji wanarudisha utukufu kwa Mungu. Hata mshukuru Pastor huyu akasema, Mungu tunakushukuru.
Amen. Amen.
Ukawa ukijua Mungu hawezi akashuka yeye na akakupa wewe chakula au akanipa mimi fedha, akanipa hitaji langu. Mungu anatumia wanadamu,
Amen. Amen.
Amen.
Mungu anatumia marafiki, anatumia watumishi wa Mungu, anatumia hata adui yako wakati mwingine, anakulisha, anakunywesha.
Wow.
Ndio maana tunasema tuwaombee wanaotuudhi, tuwabariki wanaotulaani, maana hatujui yule anayekuudhi
Amen.
Wow.
Nini siku nyingine. Kwa hiyo Mungu pia, kwa nini tunamshukuru Mungu?
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunapowabariki wahitaji, wale wahitaji watamrudishia Mungu utukufu, na Mungu anapenda utukufu. Anasema utukufu wote ni wake yeye, ni Mungu mwenye wivu, anapenda atukuzwe, anapenda ainuliwe. Kwa hiyo wale wahitaji wanaposema Mungu ninakushukuru kwa ajili ya Pastor Winnie, ninakushukuru kwa ajili ya Kaka John, nilikuwa sina nauli kabisa, Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo tumekuwa na mfano mzuri kama kwa mama hapo, anasema kuwa wale watu wa ndege walipoona huyu mama ametulia, maana ni mtumishi wa Mungu amekuwa mnyenyekevu, wakambariki tiketi ya mwaka mzima. Kwa hiyo huyu dada anapomshukuru Mungu leo, Mama Winnie, Mama Mlindwa, Mungu anapata utukufu. Wale watu wa ndege hawasikia, lakini Mungu anatukuzwa, sifa zinaongezeka kwake na Mungu anajisikia kumbe, he, huyu mwanangu hili dogo tu ameona nimemfanyia kitu kikubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa vitu vidogo vidogo, nimesema Mama Rubuna anamshukuru Mungu kwa simu tu, kitu kidogo tu.
Amen. Amen.
Shukuru Mungu hata kwa ajili ya hali ya hewa.
Amen. Amen. Dada Sofia amezungumza vizuri sana. Mtumishi wa Mungu Dada Sofia, ubarikiwe sana. Na yaani kwa kweli ninabarikiwa sana na jinsi unavyomshukuru Mungu. Wakati ulikuwa unazungumza mtumishi wa Mungu Dada Sofia kutoka pale Illinois, nikaanza kutafakari Mungu, nikasema unajua wachawi na wanga walioko kule duniani wanajua jinsi ya kusacrifice, kutoa kwa ajili ya miungu yao, kwa ajili ya shukurani. Sikiliza nikwambie, kama wamefaulu mahali fulani wakaangusha lori nani basi zima na watu wakafa, wale watu kuzimu wanashangilia sana, wanafanya sikukuu, wanakunywa madamu yale, wanakushangilia. Lakini hebu watu wa Mungu tuangalie, ukiangalia katika Agano la Kale, Mungu alikuwa akiwatendea mambo ya ajabu sana. Wakiwa katika vitani, wanarudi mahali fulani, wanamjengea Mungu madhabahu, wanasema hakika huyu Mungu ni Ebeneza, hakika huyu ni Jehova Rafa, hakika huyu ni Mungu aliyetushindia. Unajua, unaona kuna majina ambayo wanakuwa wanajenga madhabahu na wanamwabudu Mungu. Yaani katika kila hatua kulikuwa na njia ambayo wanasimama na kusema hakika, hebu tuache hapa tumtukuze Mungu kwa jinsi ya wema wake ulivyo mkuu. Ndio maana sisi usiku wa vita tunafika wakati mwingine tunasema hebu tusimame, hebu wait a minute. Kuna kipindi mambo Mungu ameyatenda mengi sana kwa mwezi uliopita. Hebu sasa hivi tugeuke, tumwambie Mungu asante. Asante kwa uponyaji, asante kwa uhai huu. Ndio maana namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Gogo. Kuna mambo amepitia mwezi huu, ulikuwa ni mwezi really, really tough sana kwake, lakini katika ulimwengu wa roho unashangaa kana kwamba ameshapata, Mungu alikuwa anamuinua katika level nyingine.